Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa lojistiki za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna kiongozi wa Young Africans unamkuta sasa hizo ofisini amekaa anazunguka na kiti. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Lojistiki zote ziandaliwe. Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huku ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. Kwa very tight. Ndio wanawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tunaifikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa. Na tofauti inapoonekana Yanga inashindaga kwanza hapa. Kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu hapa kichwani. Zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vioni. Common sense, ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndo silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi zikipita wapi. Hapa jamani. Hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe, alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa na hapa, najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu, lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania, Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation hapa. Lazima hapa kwanza patumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah, nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifuatie. Na hapa tuzungumzie robo finali, nazungumzia finali. Nini kianze, nini kifuatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza, kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati lojistiki nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama mnanipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistic yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe, kwa maana kuandaa lojistiki za timu kwenda kwenye huo mchezo. Saizi rais wa Yanga, nyie waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kirahisi rahisi. Bana rais vipi? He is busy. Makamu wa rais sio tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huku katokea huku. They are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya club. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunakwendaje kwenye huu mchezo, lojistiki zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zanguni, mama haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari, sasa tuko tayari kwa maana ya lojistiki ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo itakuwa kesho, tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF kesho inshallah, siku ya Ijumaa rasmi. Sasa Young Africans tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF, na shangwe hili Tutalifanya pale kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Tutaanza saa 6 mchana. Kuisha hatujui kwa sababu ni shangwe la fainali. Tutaanza 6 kuisha hatujui. Kwenye shangwe hili nini kimeongezeka? Kwa nini tunasema shangwe la fainali ya CAF? Namba 1, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale. Wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapa utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Umeelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Umeelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Umeelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyu. Nimemsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Hii ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jacqueline Wolper ta ya fainali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msaga Sumu ta. Nacheka eh? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending hiyo. Lazima uimbe Yanga utrendi. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba 1. Kivumbi na Jasho. Na hapa nimehitaji washaanza kuimba kimoyomoyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody, unaanza na wewe. Unaona? Leo ndo leo, leo Kivumbi na Jasho. Nyimbo haina msanii ina trend namba 1. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona wasanii wenu wanavyogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima we toa sio mapiano toa nini, Kivumbi na Jasho namba 1. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia jamani, ninaposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msaga Sumu, tutakuwa na ndugu zetu kina unaeleweki, unajua saa je haeleweki. Bongo Flava kisingeli simuelewi. Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, mnamfahamu? Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli na hapa kodi walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani. Tutamleta. Umeelewa eh? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tumwambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Ni kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile? Toa moja ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana.
Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Bongo Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF. Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF. Kwa sababu sasa hizi ujue wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media inachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story sasa hivi ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, maana sasa hii story hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizi. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho. Mngeona wenyewe. Eh? Hamfanyi. Mngeenda pale usiku mngechungulia, haya amesema patawaka moto, patawakaje moto, mngeona maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi. Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeeni. Finali za Alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili, na hapa niwakaribishe pia sana mashabiki na wanachama Young Africans. Kesho ndo siku yetu ya kukutana, kuhamasika na kwenda kufanya. Bana Kigelegele, nimekuona una nyimbo wewe nilisikia uliimba ya Yanga. Kesho wewe sasa uje pale. Msanii mkubwa atakufahamu. Yaani wewe unaweza tusikuelewe unavyoimba tukisema unajua wewe huyo. Bana Kigelegele Yanga naye ametoa nyimbo yake. Unajua sasa hivi kila mtu naye anatafuta hapo Yanga tutatelezea. Kwa hiyo ukiweza kuandika andika wewe imba Yanga tutakupa nafasi kesho. Na hata kama ni wasanii ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa ya kuunda nyimbo yako ya Yanga na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale Zakhem. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi unaigiza unakaa Matitu, utakutana vipi na nini wewe? Nataka mtaje nani hapo? Utakutana vipi na Oprah? Wewe unaigiza huko Matitu Kimbangulile. Utakutana vipi na Ray wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui nishaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, Matitu nikaja Mzambarauni pale, Mzambarauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio vikiu sikufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa. Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 hii hujaanza hata kazi. Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi. Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia, maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini, majumba. Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini? Kongowe iwe mji wa watu twende huko mbele. Nikaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule. Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya, Mje na nyie. Basi uipendi Yanga, hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa wopa bwana, msikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa, una kisidi chako umerekodi, unampa. Yanga inaunganisha watu namna hiyo, hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la fainali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi, kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? Priva Abiudi Shayo, na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, sijui baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo ambao wameconfirm na watakuja. Sio jambo dogo hili. Kwa hapo tena huyu. Kanipotea bana. Comedian kapotea hawa hapa hawa. Umeona bwana? Mboto yupo. Maufundi yupo. Maufundi unafahamu na historia yake. Alikuwa Yanga, akengeuka, akafanya fanya maisha kule, ndio opportunity, maigizo maigizo, kaona bwana narudi nyumbani. Kesho Maufundi anarudi hapo kwenye bwana nilikuwa nasahau watu wakubwa kwelikweli hapa. Lakini pia katika kitu muhimu kwelikweli tunasema watu maarufu jamani. Hapa kuna orodha nyingine hapa. Hawa watu sio waigizaji, sio waimbaji, lakini watu kwa mfano hata kwenye tasnia ya utangazaji kuna watangazaji ni mashuhuri. Kwa mfano dada yetu Sauda Mwilima, Sakina Lioka wapo. Umeelewa bwana? Hawa pia nao watakuwepo. Sasa wewe inawezekana kijana ushapiga zako DSJ pale. Ushakamata gamba lako la diploma hapa, umeweka hapa. Mchongo uelewi. Kila ukitaka channel upati. Njoo kesho kutana na watangazaji pia wakubwa pale. Opportunity yako hiyo. Hilo ni moja. La pili, Jumamosi kutakuwa na jogging kubwa hapa. Tumewahi kukimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa. Sasa jogging hii ya finali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako kidogo una wasiwasi Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa. Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa. Na marufuku kukimbia na magari. Maana mnajifahamu, mna rekodi, mnawahi kwenye magari watu 10. Tukimbie tu hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoke jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati, sio unategea hapo mwanzo mwanzo, hey, rais vipi? A a. Katikati ta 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 ndio unakuja pale bana, kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hilo. Jambo la nne, na hii nalo ni muhimu kweli kweli. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano Utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa, mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana hii story. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri mtu asiyefahamu.